Kujifunza somo kulinda moyo. Linda moyo wako, kulinda moyo. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Mithali 4 sura ya 4 mstari wa 23. Anayeweza, tunaambiwa kulinda moyo kwa sababu kwenye moyo ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumekuwa tukikwazika, tukiumiza moyo bila kujali kwamba moyo ni kitu cha thamani ambacho Mungu pia anasisitiza kwamba tulinde. Tunaruhusu vitu viovu, tunaruhusu mambo mabaya, mawazo mabaya yatawale moyo yetu, ambapo inaharibu kabisa moyo, na moyo ukishachafuka huwezi ukafanya kitu ambacho ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza tusiruhusu moyo wako kuumia kirahisi kwa jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia za kulinda moyo. Ni njia gani? Tutaenda kuangalia namba 1 ni kusoma neno. Zaburi 119 mstari wa 11. Tusipokuwa na neno unaweza ukalitenda dhambi. Ndio maana anasema nimeweka neno ili nisije nikakutenda dhambi. Kumbe tusipokuwa na neno ni rahisi kabisa kutenda dhambi. Ni rahisi kwa sababu hamna neno ndani ya moyo. Hata pale unapotaka kutenda makosa, kufanya dhambi, kufanya kitu chochote, lazima utaushirikisha moyo wako. Na moyo wako utakapolizia utakifanya hicho kitu. Lakini ukiliweka neno, utakapokumbuka inatakiwa nisifanye hivi, neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi na hivi, kulingana na kwamba unasoma Biblia. Ndio maana huwa tunajifunza na mtumishi wa Mungu anatufundisha kwamba tusome neno.
Amen.
Hata kwa siku moja kusoma mstari mmoja ukaukariri sio mbaya, kwa sababu ipo siku utapitia jaribu fulani, utapitia shida fulani, lakini neno litakuja kwamba kweli naumia, napitia hii changamoto, lakini neno la Mungu linasema nisifadhaike. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umefadhaika, utatiwa nguvu na neno la Mungu kwamba hapa inatakiwa nifanyeje? Nisifadhaike, licha ya kwamba nimepitia changamoto, lakini yupo Mungu ambaye anaweza kufanyaje? Kunisaidia. Mungu anayeweza kutatua hii shida yangu. Baada ya kutamka hivyo, utatiwa moyo na utaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tujifunze kusoma
Amen.
Tusome neno la Mungu kila wakati. Maana tukiwa tunasoma neno la Mungu itakuwa rahisi kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Samehe, moyo wao unaumia sana. Ni mambo mengi tunapitia katika dunia hii, changamoto nyingi. Hamna mtu ambaye hajawahi kukwazika, wala hakuna mtu ambaye hajawahi kukosewa au kukosea. Tunakosea, tunakosewa. Lakini moyo kutokusamehe, hautakuwa umelinda moyo. Moyo wako utaumia, utajeruhiwa, na mwisho wa siku utakosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu wengi tumekuwa na mioyo migumu kusamehe tunapotendewa mabaya, tunapotendewa makosa hatusamehe. Na watu wengi wanaugua kulingana kwamba ameshindwa kusamehe, ameshindwa kuachilia. Mwisho wa siku presha, anaugua. Maana magonjwa mengi pia tunaugua ni kulingana na mawazo. Unaweza ukawa unafikiria sana, unawaza sana mpaka kichwa kinauma. Muda mwingine unakosa hata usingizi. Lakini ukishafikiria sana na ukakumbuka kuna neno la Mungu linasema samehe, na ukaamua kusamehe, basi moyo wako utaachilia, utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi tumekuwa wagumu sana kusamehe. Mtu anasema nimemsamehe lakini sitakusahau kabisa. Kweli kusahau sio rahisi, lakini Biblia inasema kusahau tunapozungumzia ni kuto kuumia, yani kuchukulia jambo la kawaida. Kama ulikuwa umeshamchukia mtu, mchukulia kuwa na amani, msalimie, ongea naye kama kawaida, lakini sio kwamba utakumbuka, lakini ukikumbuka usiumie, yani usiumize moyo wako. Mbona bado linaniuma? Yaani huyu dada basi tu, huyu mama, huyu kaka basi tu. Hapo unakuwa unazidi kuumiza moyo, kwa sababu linazidi kuumiza moyo. Kuna mambo mengine yanakwaza sana kupita kiasi. Unaweza ukasema mimi sitasamehe kabisa, na mimi nilisha siwezi kusamehe. Nikasema siwezi kusamehe hata kidogo. Nilikuwa nimekosewa kweli, nikasema kwa mambo haya na nilikuwa nina
Taja jina lako, lakini pia unaweza kutuambia umekuja kuabudu na sisi kwa muda gani, mwenyeji wako ni nani?
La Yesu.
Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Darasa nauliza, kuomba maana yake nini? Nini maana ya kuomba? Tunaposema huduma ya maombezi, unaposikia neno kuomba, unaweza ukalifafanuaje neno hili kuomba?
Mkono. Hebu kama unayo mikono miwili, naomba simama, punga mikono, piga makofi. Piga makofi jamani. Si kwa akili kufika mahali hapa, ni kwa neema tu. Wengine wako hawajui kama yani saa 2 itafika au saa 4 itafika, lakini wewe Mungu amekupa neema, umefika mahali hapa, si kwa akili zako. Mtu wa Mungu anatakiwa mshukuru Mungu, sema si kwa akili zangu. Umempa nini wewe Mungu? Hujampa kitu, ni neema tu, ni neema tu. Sasa jamani, tumkaribisha mtu wa Bible Study.
Lakini kwanza nisianze na wamama, nataka nianze na wababa. Wababa, Mungu awabariki, wakiwemo na vijana kwa kutusapoti. Maana mimi surprise sikuitegemea. Nilipokuja nikaingia nikaona hii surprise nikasema wow. Mungu awabariki sana. Ila mimi naamini mmeweka akiba. Hili ni deni wa mama. Deni.
Ya kwamba akasema mimi niliye mdudu, akajihesabu kama mdudu mbele zako Bwana, kwa sababu hawezi jambo lolote pasipo wewe. Na sisi ya Bwana ni wadudu mbele zako, tunahitaji neema yako. Bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi lolote. Tunahitaji neema kutuwezesha. Mtumishi wako.
Na wewe tunacheza namna hii.